Ni tamko ambalo tumelipokea vizuri sana. Tumelipokea vizuri kwa sababu linatia matumaini, kwa maana kwamba sisi ni football club. Unajua Azam FC ni Azam Football Club. Panapokosekana football ni kama hatupo. Kwa hiyo inapotokea mtu kama mkuu wa nchi, kama rais anasema football inarudi, maana yake ni kwamba anarudisha uhai kwenye maisha yetu. Ni jambo kubwa sana kwetu sisi, tunafurahi sana. Lakini hicho sio kitu kikubwa, kwa sababu hii tamko alishalitoa tangu kabla ya jana, alishaongea huko nyuma kwamba anafikia kurudisha football. Hapo sisi tukawa tumefurahi tayari. Akatoa tamko lingine kubwa zaidi ambalo na lenyewe limetufanya tupate faraja kubwa sana, kwa maana kwamba amesema anafikiria kurudisha kuifungua Tanzania kimataifa, kwa maana kwamba aruhusu ndege za abiria za kimataifa ziingie nchini. Unafahamu tangu Corona ianze kufanya vurugu zake Tanzania, nchi mataifa mengi yalijifunga, yalizuia ndege za kimataifa kuingia. Unafahamu hata kuna Watanzania wengi walikuwa stranded nje, walikuwa India wakatumia ndege na serikali, wengine walikuwa maeneo mengine wanatumia ndege wanakuja, hata wengine ndege zingine zinakuja kuchukua watu wao ambao wamekwama hapa, lakini sio usafiri wa kawaida. Kwa hiyo tamko la jana la kwamba anafikiria kurudisha ndege za kimataifa kuja nchini ndio jambo kubwa ambalo sisi tunampa kongole, kwa sababu sisi ni waathirika wakubwa sana wa kukosekana kwa safari za kimataifa, na endapo ndege ingerudi na ni ligi ingerudi, tungekuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu tuna wachezaji 7 wako nje, tuna makocha watatu hawapo, kwa maana kwamba benchi nzima la ufundi 99% halipo, kocha mkuu hayupo, kocha wa viungo hayupo, kocha msaidizi hayupo. Kwa hiyo kama ligi ingerudi tungekuwa kwenye wakati mgumu sana. Sasa kwa sababu ndege sasa zinafikiriwa kurudishwa, kwa maana kwamba tunaanza kupata matumaini kwamba sasa inawezekana makocha wetu wakapata nafasi ya kurudi na wachezaji wetu wakapata nafasi ya kurudi, tukaanza mazoezi rasmi kama ligi itarudishwa na tutaruhusiwa kufanya mazoezi, kwa maana kwamba mikusanyiko irudishwe, tutakuwa kwenye wakati mzuri sana kuendelea na mazoezi yetu. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunawaza sana, kwa maana hata kama ligi itarudi, mazoezi yetu atasimamia nani? Makocha hawapo, tutafanyaje bila wachezaji 7 tunaowategemea kwenye kikosi chetu? Ilikuwa wakati mgumu sana, lakini sasa tumepata faraja kubwa sana, kwa maana kwamba ligi inaweza ikarudi na sisi tukawa madhubuti kwenye kuhakikisha tunashindana na kutoa ushindani ule ambao unastahili kutolewa na Azam FC, kwa maana kwamba tuko nafasi ya pili na tuendelee kuimaintain nafasi yetu, na ikiwezekana aliyeko juu yetu tumpige pressure, na kama atateleza tuchukue nafasi ya kwanza. Kuhusu wachezaji ni pigo, lakini sio sana, kwa maana kwamba sio kwamba hatuwezi kucheza na wachezaji tulionao. Sisi tuna wachezaji wazuri sana, tuna kikosi ambacho hata kile kikosi chetu ambacho hakipata nafasi kabisa kwenye timu yetu, kama kinakwenda kwenye klabu nyingine ya ligi kuu, wachezaji wale wanaanza na wanaweza hata wakaitwa kwenye timu ya taifa. Ni kwamba tu hawapate nafasi kwetu kwa sababu nafasi ziko tight sana. Tuna wachezaji bora sana ambao wanacheza. Kwa hiyo haituumizi kichwa sana hiyo. Kinachotunyima usingizi sisi ni kukosekana kwa makocha wetu. Na kwa sababu hiyo sasa tunafikiria kwamba yawezekana tumwangalie kocha msaidizi awasiliane na kocha wake mkuu ili aweze kumtumia programu yeye aisimamie huku, kwa sababu kocha msaidizi anapatikana. Kocha msaidizi yupo Burundi. Burundi licha kwamba ndege haziendi, lakini usafiri wa gari unawezekana, kwa sababu mpaka wa Tanzania na Burundi haujafungwa completely. Watu wanavuka wanakwenda Burundi, wanaingia Tanzania, imeruhusiwa hiyo. Kwa hiyo tunafikiria kwamba hebu tujaribu kuangalia usafiri wa gari, kwa maana kwamba atoke Burundi asogee hadi labda kwa sababu yeye yuko Bujumbura, Bujumbura asogee mpaka Makamba pale, Makamba asogee aje Kigoma. Kutoka Kigoma tuangalie uwezekano kama kuna usafiri wa ndege tumsafirishe kwa ndege, au kama unakuwa hakuna asafiri kwa gari. Tuangalie option hiyo kwamba kocha msaidizi aweze kusimamia timu yetu. Lakini kwa kocha mkuu kama ndege zitakuwa bado hazijarudi itakuwa wakati mgumu sana kwetu. Lakini kama kwa kuangalia option ya kocha msaidizi inaweza ikatoa matumaini, kwa sababu programu itakuwa bado ya mwalimu mkuu, na kocha msaidizi mara nyingi kazi yake ni kutimiza programu ya mwalimu mkuu. Hata pale mwalimu mkuu anapokuwa amekosekana, wakati mwingine kocha msaidizi huwa anasimamia timu. Kwa hiyo wakati kama huu wa dharura inaweza kutusaidia hiyo kidogo, kama itawezekana tunaweza kutumia option hiyo. Mnajua zaidi ya kwamba tu football imekuwa imekosekana na ni matatizo kwetu sisi, lakini matatizo mengine makubwa ni ya kiuchumi. Unajua sisi kama klabu ni sehemu ya makampuni makubwa kabisa ya SSB, ya Azam Group, ambayo ni kampuni kubwa sana. Sasa Corona imeathiri makampuni mengi sana ya kibiashara. Unajua biashara nyingi imekuwa haiendi kama kawaida.
Maeneo mengi ambayo kampuni ingefanya biashara yanakuwa yanasuasua. Unakuta hata biashara za kusafirisha nje ya nchi, mipaka mingi imefungwa, unakwenda kule mnacheleweshwa kuvusha mizigo kwa sababu mpaka watu wapimwe corona na vitu kama hivyo. Maeneo mengine wamefanya lockdown, kwa hiyo hata ile purchasing power ya watu imepungua, watu matumizi wameyapunguza sana katika kipindi hiki. Kwa hiyo athari ya kibiashara katika maeneo mengine ya biashara yanaathiri kwenye mpira, na sisi kama ni sehemu ya mpira na sio tunaifeel hiyo athari kwa namna moja au nyingine. Hiyo ndo athari kubwa kabisa ya corona ambayo unaweza kaisema, tofauti na akili tu kusema kwamba tungecheza watu wangekuja uwanjani, tunalipa mishahara wachezaji ambao hawachezi. Unajua, kwa kawaida ni kwamba ligi inapokuwa haipo, hata wakati wa mapumziko pale ligi inakuwa imeisha, kuna mwezi mmoja kama au miwili hivi kidogo ya kulipa mishahara wakati watu hawachezi. Lakini kipindi hiki hawachezi pia miezi miwili hawajacheza, hakuna kinachoingia na hakikupangwa hapo kabla. Unajua, hakikupangwa, hatukukaa huko mwanzo kujadili kwamba labda kuanzia Machi mpaka Aprili mpaka Mei ligi itakuwa haipo, haikupangwa hiyo. Kwa hiyo hiyo mambo yaliyoingia hapa kabisa yamekuja kuvuruga ratiba, bajeti, lakini ndio maisha yako hivyo. Ni athari katika namna moja au nyingine ambayo hatuwezi kuikwepa na hatuwezi kuiepuka. Tunaweza kuhesabia kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yametuvurugia harakati zetu za msimu huu wa 2019-20. Mwalimu, hiyo kazi ya mwalimu, mwalimu anafuatilia sana. Mwalimu yuko katika mawasiliano ya karibu sana wachezaji, akisaidiwa na manager. Manager kwa sababu yuko hapa hapa, amekuwa naye kwa karibu sana na wachezaji kwa kushirikiana kati ya manager na kocha. Wanasema mwitikio wa wachezaji ni mzuri sana. Zile program ambazo wanatakiwa wazifanye wakiwa nyumbani kwao, ripoti wanayoituma ina matumaini mazuri sana, kwa maana kwamba hawatakuwa wamechakaa sana kimwili, unasema ile utimamu wa mwili. Watakuwa vizuri kwa sababu ripoti wanayotoa ni nzuri, na program ya mwalimu imekuwa ikizingatia hilo, kwa maana kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda na mechi ya mwisho inavyokuwa mbali zaidi kuicheza, maanake kuna uwezekano mkubwa wachezaji ile fitness ikawa ikapungua zaidi. Kwa hiyo kadri, kwa sababu mwalimu anatoa program ya wiki hadi wiki, kwa kadri wiki zinavyozidi kwenda mbele anaongeza intensity ya mazoezi tofauti na wiki iliyopita, kwa sababu hawatofanya katika ukamilifu wa 100% yale mazoezi anayowapa kwa wiki, hawatokamilisha kwa 100%. Wanaweza wakafikia, mtu akafika anayefanya vizuri zaidi akafikia 80, wengine ambao wanafanya kidogo wanalegalega ikafikia 65 mpaka 70. Kwa hiyo wanacheza katika hiyo. Hiyo sio mbaya sana, lakini kama mwalimu angekuwa nao maana yake wangeweza kufika mpaka 90 hadi 100. Unafahamu eh? Sasa kwenye kufidia hiyo, mwalimu anaongeza intensity ya mazoezi kwa wiki inayofuata. Kwa maana hayo mazoezi ambayo yanakuwa magumu zaidi ya wiki inayofuata wakiyafanya na wakifikisha 70%, maana yake wamekuwa wamekava eneo kubwa sana la wiki iliyopita. Hiyo ndio technique ambayo mwalimu anaifanya, na anasema mwitikio ni mzuri na anaridhishwa na kile ambacho wachezaji wanaitikia katika kipindi kigumu ambacho wanafanya mazoezi wakiwa peke yao majumbani kwao. Mashabiki tunawaambia kwamba matumaini ya ligi kurudi yapo. Ligi imekaribia kurudi na wajiandae na hilo. Hata kama itakuwa nafasi ya wao kuja uwanjani haipo, at least hata wakae kwenye TV waangalie, wapate cha kujadili sasa. Manake muda mrefu kila siku wakiamka asubuhi kwenye vyombo vya habari Corona, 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 wanatishika sana. Ikirudi ligi, manake sasa ile attention itahamia kwenye ligi, hata itawapa faraja ya kuweza kupata matumaini ya kuendelea kuishi na wao kuendelea kujikinga na maambukizi ya Corona, kwa sababu wao wamekuwa watu wa muhimu sana kwenye mpira, na hata wasipokuwa uwanjani, lakini biashara ya mpira sio tu wao kuja uwanjani, hata huko waliko biashara ya mpira inaweza ikawahusu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni wao kubaki salama. Wamekuwa wakiwapiga pressure wachezaji kutafuta ushindi uwanjani, kwa makipa kuzuia magoli yasiingie kwenye goli lao, walinzi kuzuia washambuliaji wa timu pinzani wasipite, na washambuliaji wetu kuhakikisha wanazipenya ngome za pinzani na kufunga magoli. Sasa ni zamu yao wao kuyafanya hayo. Wao ni zamu yao kuhakikisha kwamba hawashambuliwi na Corona, kwa maana kwamba wawe makipa wazuri, wazuie magoli yasipite kwenye lango lao, Corona asishinde. Mabeki wao wageuke kwa mabeki, wazuie washambuliaji wa Corona wasipite, lakini wao nao pia wageuke kwa washambuliaji kuhakikisha wanapata magoli kwenye lango la Corona. Hii ni nafasi yao wao sasa kuifanya, kwa maana kwamba wamekuwa wakitaka ushindi kutoka kwa wachezaji. Sasa ni zamu ya wachezaji kutaka ushindi kutoka kwao. Sasa ni zamu ya football kutaka ushindi kutoka kwao. Wao ndio wamekuwa wachezaji na waicheza hii mechi kwa umakini mkubwa zaidi, kwa kufuatilia maelekezo ya Wizara ya Afya, serikali kwa ujumla na wataalamu wetu, kuhakikisha kwamba wanashinda na maisha yetu yanarudi kuwa ya kawaida.